Lazima vipi?
Poa brother, mambo vipi?
Fresh. Asante sana kwa kutualika kwanza.
Alhamdulillah, Mungu awabariki sana brother, nashukuru sana.
Ndio. Nianzie kwenye idea ya Harmonize mbele ukaongezea Carnivore.
Yeah.
Imekuwaje hii idea? Ulipata wapi kwa mara ya kwanza kabisa?
Carnivore ni kind of show ambayo naweza nikasema haijawahi kufanyika hapa nyumbani kwa bahati mbaya, lakini unajua nako bana, ukipata visafari safari kidogo vinasaidia, lakini pia ukiwa na nia pia inatengeneza njia. So nisha kuhudhuria Carnivore tofauti tofauti, moja ilikuwa ni Marekani, moja ilikuwa ni London. So nikaona kind of, afu nikaangalia na vitu wanavyovifanya wao wanavifanya kwa kizungu, lakini sisi kwetu huku tunazo hivyo vitu tunavyo, so ni kuvi convert tu, kwa sababu wao wanakuwaga na ngoma, wanakuwaga na ngoma za asili yao, wanavaa yale mabawa nini. Unaona kabisa sisi tuna ngoma zetu za asili huko, so we can do it. Umeona, unakuwa na muziki yako, unakuwa na DJ wanapiga live, which is kuna ma DJ wakali sana hapa Tanzania, kina DJ Tasi, kina DJ Omi Crazy, sio kina DJ Diomi, sio kina DJ Senorita, DJ Mami na ma DJ wengi, kina Muta, kina nani. So we can do it. Akina DJ 7, we can do it. Umeona? So vyakula unakuwa na vyakula vyao wanaviuza, sisi tuna vyakula vyetu vya asili ambavyo tunavila kila siku. Kuna mama ntilie hapo wengi tu mtaani, we can do it. Na sehemu hizo sehemu tunazo. Kwa mfano umeona pale kutoka Taifa huko kuna Baba Rami, kwa Baba Rami pale katikati, we can do carnival. Na ndio maana tunaenda kuifanya pale Uhuru Stadium tarehe 28 mwezi wa 11 panapo majaliwa, inshallah tuseme amen.
Amen. Una experience ya show nyingi sana nje ya Bongo Tanzania, lakini pia tunafahamu show yako kubwa ya Harmonize mara nyingi huwa unaifanya na tumezoea na kwa kubwa sana. Kwenye Harmonize ulikuwa unashindwa kufanya kitu gani ambacho kwenye Harmonize Carnivore sasa hivi utakiongeza?
Utakiwa na tarehe 28 mwezi wa 11.
Okay.
Yeah.
Fine. Umejiandaje pia manake tunajua kuna wasanii ambao wako nje ya Bongo Tanzania umeahidi watakuja hasa ambao wapo kwenye Afro East. Na kitu gani ambacho kitakuwa special kwa Harmonize kutengeneza legacy yake kwa sababu wewe unawaleta Tanzania, hawataki kutufunika Tanzania?
Kiukweli mimi nataka tukuona kaka zangu na dada zangu wengi wasanii wa hapa Tanzania. Yaani itakuwa ni East meet West. Kwa sababu sio Tanzania tu, kutakuwa na wasanii wa Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda. So tutaifanya niwe ni East meet West. Harmonize Carnivore. So mimi naamini sisi tuna talent sana. Tuna talent sana East Africa, tuna talent sana, tuna uwezo, lakini pia kuna uhuru mkubwa kwamba muziki wetu tunaimba Kiswahili na asilimia kubwa watakaokuwa pale wengi, asilimia 70 ni watu ambao wanazungumza Kiswahili kuliko lugha nyingine. So kuna moja ama nyingine hawezi kutufunika, japokuwa atatupa challenge, sababu unajua kipya kinyemi, kitu kipya ni kipya tu, lakini tunaamini hawezi kutufunika. So it's going to be crazy, it's going to be fun, na kiingilio kitakuwa ni reasonable ambacho kila mtu ataweza kuingia kushuhudia kwa siku hizo tatu. Mwanzo kwa unajiuliza kwamba inakuwaje msanii anafanya, kuna mtu kauliza pale katika siku hizo tatu zote wewe utakuwepo? Nipe tu mfano, kuna watu kama unajua tusikalili. Mimi na nyimbo 52 ambazo ni hits, kila nyimbo mtu anaijua 52. Yaani nikikutajia kila wimbo unaujua. Kwa hiyo zile nyimbo kila mtu anatamani kuona mimi nikiperform. Ukisema perform zote kwa mara moja ina maana ni masaa 4. Ushaelewa, alafu kuna list ya wasanii wengine. Lakini mimi nishaendaga, naonaga kwa mfano alivyo watu akina Drake, akina Quavo, akina Chris Brown anaweza katangaza tour yake. Let's say kwa mfano Houston bana nitafanya tarehe 20 Ijumaa. Alafu zile tiketi za Ijumaa zikaisha. Akatangaza Jumamosi, tiketi za Jumamosi pia zikaisha. Akatangaza Jumapili, tiketi pia zikaisha. So anafanya 3 days au 4 days non-stop venue moja na watu wanajaa. So we can do it. Yani tunaweza kwa sababu it's your time to shine. Yani huu ndio wakati wetu sisi kushine na kufanya vitu ambavyo wenzetu bado hawajavifanya. So tuna platform, lakini pia tuna serikali ambayo inatusimamia na kutuendeleza Watanzania kwa ujumla, lakini pia na wasanii pia kutuonyesha mianya na vitu kama hivyo. So we can do it, we can do it. Na uchumi wetu umepanda, tumefika uchumi wa kati, we can do it. Na tutaweka kiingilio ambacho reasonable, kila mtu ataweza kufanya nini, kwa afford kulipa hizo siku tatu zote, kwa sababu utakuwa na wasanii tofauti tofauti na kila siku itakuwa na theme tofauti tofauti. Swala kwamba mimi nitakuwepo siku zote tutaliweka wazi ni lini na nitakuwepo itakuwaje na theme itakuwaje, lakini I wish na naamini I can do it, kuwepo siku zote tatu na kuwa na performance, different performance na nyimbo tofauti, kwa sababu kwa siku nikiperform nyimbo 20 ni lisali moja na nusu. Kwa hiyo nikiperform nyimbo 20
La, la mwisho la mwisho kuhusiana na Dodoma, nimeangalia list ya wasanii ambao umewalika pale, naona like kama kuna repetition ya artists, yani hatuchukui wasanii wanajirudia. Tumefanya nyingi, lakini wasanii wanajirudia wale wale yani.
wa Sayona Twist Jipoze concert ni vitu vitu tofauti kidogo, ambacho organization yake haipo chini yetu sisi. Hii ni kampuni Sayona ambayo inafanya. So na wenu au wa taasisi au kampuni Konde Gang. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wangu ambao wametoka kujitambulisha na wengine kutambulishwa. Ikiwemo Beauty hapa Mari Mjerumani aka hujajitambulisha vizuri.
German Machine.
Hujajitambulisha vizuri, malizia kabisa Kontawa.
Kontawa.
Lakini pili, ni wasalimu ndugu zangu wa Dodoma, niambie tu kwamba tarehe 8 basi tutaenda kuandika historia nyingine. Konde Gang team nzima, mimi Harmonize, Ibra na wasanii wengine, kaka zangu, dada zangu ambao tutakuwa tunashirikiana pamoja, tutafika inshallah kwa majaliwa tarehe 6 tutakuwa tuko mjini Alhamis ili kujiandaa vizuri, basi ifikapo Jumamosi tukutane pale Jamhuri Stadium, kila mtu akiwa na energy ya kutosha, tutakuwa tunakunywa sauna zetu ili tuburudike. Twende kwenye agenda. Nisingependa kupoteza muda sana kwa sababu jua nalo linapiga. Agenda kuu iliyotufanya tuwaite leo, kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha hii siku ya leo ambayo nilikuwa nikisubiri na kuiota siku nyingi sana. Mimi ni msanii na kila msanii anakuwa na ndoto yake, na baadhi ya ndoto zangu ni kuona sanaa ya Kitanzania inakuwa na kufika pale ambapo huenda wasanii wengi huwa tunatamani. Tunashukuru sana kaka zetu, dada zetu ambao wametoka nao sanaa mbali, wamekuwa wakifanya activities na matukio tofauti tofauti ambao kwa namna moja ama nyingine sisi tumekuwa inspired. Kiukweli nawashukuru sana. Lakini pia niwashukuru wasanii wenzangu ambao tunaungana kwa namna moja ama nyingine kulisukuma gurudumu kwa wakati huu na kuzikimbia ndoto zetu. Na ndoto nyingi, lakini hii ni moja ya ndoto yangu ambayo nilikuwa nikiota siku nyingi na kumwomba Mwenyezi Mungu anijalie ifike siku niweze kuifanya. Nilikuwa nikiwaza au nilikuwa nikiwish siku moja kufanya tamasha kubwa sana ambalo litachukua watu wengi mno, lakini pia sio tamasha tu, ni tamasha ambalo kila atakayefika awe mwenye furaha, kuanzia msanii na kuanzia na mpaka shabiki. Lakini pia tamasha ambalo litampa nafasi msanii kuperform mpaka yeye mwenyewe aseme basi inatosha. Mara nyingi tumekuwa tukifanya matamasha tofauti tofauti, lakini time kidogo inakuwa ni changamoto kwa wasanii nikiwemo mimi mwenyewe pia. Ukifuatilia kiundani, mimi na nyimbo ambazo kila mtu ambaye anaifahamu, yani kila wimbo ambao ukipigwa unafahamu wimbo fulani, sio chini ya 51 na kuendelea. Kwa hiyo ukipiga mahesabu nyimbo 51 ili iweze kuperform vizuri, kila mtu a feel the performance, lazima uchukue masaa 4 au mpaka matatu na nusu. So hii ni ndoto yangu kufanya tamasha la aina hiyo, na leo nina furaha kuambia kwamba inshallah kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ifikapo tarehe 28 mwezi wa 11 tutakuwa na tamasha ambalo linaitwa Harmonize Carnval, litafanyika Uhuru Stadium. Mabibi na mabwana, makofi kidogo tafadhali. So tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka huu tamasha litafanyika Uhuru Stadium tarehe 28 hapa hapa jijini Dar es Salaam. So nichukue nafasi hii kushukuru management yangu, lakini pia wasanii wenzangu, lakini pia uongozi, I mean serikali, lakini pia wamiliki wa uwanja wa Uhuru kwa kutupa permission na kutuambia basi kwa baraka zote tunakukaribisha uweze kufanya hili tamasha. Lakini sambamba na hilo, tamasha haliwezi kukamilika au haliwezi kufanikiwa bila kuwa na media tofauti tofauti, na media ninazozungumzia ni hizi hapa ambazo ziko hapa mbele zetu tunaziona. Lakini pia tamasha haliwezi kukamilika bila wananchi kuwa tayari na kusupport na kusema we do this. So wananchi ni hao ambao wanaangalia sasa hivi, wanatuangalia sasa hivi, ni nyinyi ambao mnatuangalia sasa hivi. Ni nafasi kuu, ni nafasi kubwa sana ambayo tunaitegemea kufanikisha hili tamasha. Lakini pia sambamba na kutambua mchango wa media zote ambazo tunaamini bila wao hatuwezi kufanikisha tamasha. Ili kulifanya tamasha lifanyike kiurahisi zaidi lazima kuwe na usimamizi ambao wenyewe wanaitaga on ground promotions na vitu vingine, uratibu na vitu kama hivyo. So na happy kuambia kwamba tumeshirikiana au tutashirikiana au tunashirikiana moja kwa moja na media partnership ETV pamoja na EFM, na ndio maana umeona viongozi hapa wa TVE pamoja na EFM, unaona mbele hapa. Msije mkashangaa mkasema the party of Konde Gang, no, hapana. So ni partnership wetu ambao tutaenda kufanya tamasha kwa pamoja, lakini kama nilivyosema mwanzo kwamba tamasha haliwezi kukamilika au haliwezi kutimia bila kuwa unashirikiana na media zote tofauti tofauti ambazo zipo hapa nchini na zinasupport entertainment na kukuza muziki wetu. So EFM na TVE ni kama partners, ni kama wasimamizi, lakini tulichukua tamasha ni la kwetu sote na tunaamini kwamba litafanikiwa kwa nguvu zetu sisi sote. So hilo ndo kubwa ambalo tumefanya, limetufanya tuwaite tuweze kufikisha taarifa kwa Kwa wananchi. Nitalizungumzia tamasha kiufupi kidogo kabla ya watu wengine hawajaendelea. Kwa nini Harmonize Carnivore? Carnivore ni kind of tamasha ambalo halijawahi kufanyika Tanzania au East Africa. Ni utofauti kidogo. Kunakuwa ukifanyika matamasha aina tofauti tofauti, lakini Carnivore halijawahi kufanyika. Carnivore ni kind of different vibe ambalo tamasha ambalo linaweza ikachukua 3 days. Yaani sio tu show ya kufanya siku moja tumemaliza, no. Itakuwa ni 3 days. Lakini pia bahati nzuri haijawahi kutokea tamasha likawa on air kwa miezi 4. Leo ni tarehe 4 mwezi wa 8, lakini tamasha linaenda kufanyika tarehe 28 mwezi wa 11. So ukipiga mahesabu hapo unakuta kama miezi 4 ya promotion. Kwa hapo ninavyozungumza na kila anayetizama sasa hivi, it means kwamba ndo tayari tumesha announce, it means kwamba promotion ishaanza. Kwa unaona kuwa kuna muda mwingi sana wa tamasha kuonea. Lakini pia tamasha itakuja kufanyika siku 3 kwa sababu kama nilivyozungumza mwanzo, tunataka kila msanii ambaye atakaye perform apate nafasi ya kuperform mpaka kiu yake mwishe. Lakini pia kila shabiki atakayehudhuria apate nafasi ya kujionea yale ambayo anawish kujionea mpaka kiu imwishe. Kwa hiyo tamasha litakuwa ni siku 3, mina asubuhi, mchana na jioni na usiku, asubuhi, mchana, jioni na usiku, ndani ya siku 3. Lakini pia nimepata inspiration ya kufanya hii tamasha kwa sababu wakati nafanya albamu yangu, last album yangu Afro East, wasanii wote ambao nimewashirikisha tulikubaliana kwamba watakuwepo katika uzinduzi wa Afro East. So nina furaha kuwatangazia kwamba wasanii wote ambao umewasikia kwenye Afro East album nimeshirikiana nao, panapo majaliwa inshallah tutakuwa nao katika Harmonize Carnivore tarehe 28 mwezi wa 11 pale Uhuru Stadium. So wasanii wote ambao umewasikia kwenye album watakuwepo, na wengine huenda hujawasikia watakuwepo pia. Lakini pia asilimia kubwa ya wasanii ambao nimeshirikiana nao ni wa nje. Nitakuwa ni mtu wa ajabu sana nikiwapa priority sana wasanii wa nje kuliko kaka zangu, dada zangu walionikuza na kunilea hapa nyumbani. So natarajia list ya wasanii wengi sana wakubwa wa hapa nyumbani kuwepo katika hilo tamasha, kwa sababu we are not looking for money. Tunachojaribu kufanya ni kutengeneza entertainment power na kuhakikisha kuwa tunafikisha burudani iliyo sahihi kwa kila mtu inafikia. So tutegemee kuona kuwa ni Tanzania Day, ni Entertainment Day, ni burudani day tarehe 28 mwezi wa 11. Lakini pia unaweza ukajiuliza kuwa siku 3 itakuwa inafanyika vipi? Tutajaribu kuinvolve kila aina ya entertainment ambayo iko hapa nyumbani. Tanzania kuna miziki mingi sana ambayo tunataka kujivunia na kuna entertainment nyingi sana ambazo tunatakiwa kujivunia na kuziempower na kuzipa nguvu zaidi. Kwa mfano DJs, mimi naamini hamna msanii bila DJs. Ma DJs wanafanya vitu vingi sana. Ma DJ ndio wanafanya entertainment inakuwa, ma DJ ndio wanaburudisha, alafu wasanii wanafuata. So ma DJ Tanzania kuna moja ama nyingine, kuna ile kuchukuliwa kama si DJ bana, lakini DJ ana play nafasi kubwa sana. So kutakuwa na party sessions of DJs ambao watakuwa na DJ muda na wakati tofauti tofauti, ambao tutajaribu kujitahidi tunapata best DJ wote Tanzania na Afrika kwa ujumla wanakuwepo kwa ajili ya Harmonize Carnivore. Lakini pia kuna ngoma za asili ambao ndio utamaduni wetu sisi ambao tunajivunia, nao pia lazima kutakuwa na nafasi ya kuonyesha uwezo wao na kuwaburudisha watu. Lakini pia kuna miziki yetu ya asili kama mnanda, miziki yetu kama singeli, kuna moja mwingine wanaitaga vigodoro. So it's going to be a carnival. Kama hujajua carnival ni nini, ingia Google hapo, andika carnival, utapata your theme na kind of event tunaenda kufanya. Itachukua siku 3 kama nilivyosema, lakini pia ni burudani itakuwa ni nyingi sana, entertainment tofauti tofauti. Mimi nadhani kwa sasa hivi niishie hapa, niwapishe wengine waendelee, alafu kama ikiwapendeza basi baadaye nitarudi kuelezea zaidi. Asante sana.